Ladies and gentlemen, I think you are doing well while watching this video clip on this YouTube channel, Omokenya TV. I want to appreciate those who are watching me every day. I don't take it for granted. Be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven, because you are supporting me a lot when you are watching my content every day that I do upload on this YouTube channel. Back to today's analysis. Enough is enough. The Deputy President Rigathi Gachagua has confirmed to exit a Kenya Kwanza coalition which formed the current government in this Republic of Kenya. Before I proceed, I'm requesting you, if you are watching this video clip for the first time, consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Press on it. Once you are done, ring the bell that is against the subscribe button so that you can always receive notifications every day. The moment I upload a video clip, you will be notified automatically by YouTube a channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups. I think you have 1, 2, 3 groups. Just share this content so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. And even on Facebook platform, you can do so. Back to today's analysis. I'm going to use both Swahili and English where possible and where due so that we can comprehend the content of today. Tumeona mengi yakiendelea. We have seen changes in this Republic of Kenya when it comes to leadership affairs. Mpaka wengi tunashangaa, hii ni nini inaendelea? Nakumbuka vizuri wakati rais wa sasa William Ruto alipokuwa anawania kiti cha urais, by then he was the deputy president of former President Uhuru Kenyatta. He confirmed publicly that if he ascends to power as the president, is not going to underrate his deputy president. But I don't know how the spirit of leadership works, because I have never attempted to vie for any political seat. But if you understand, you can comment down here. You can write your comment down here to explain how political spirit works, because it is totally daunting for me to understand. Akasema yeye akiwa rais hatasumbua, hataonyesha madharau aliyoonyeshwa wakati alipokuwa naibu rais. Lakini mazungumzo ambayo yanaendelea kisiasa humu nchini yanaonekana kuwa tofauti. Nataka kusoma what the Deputy President Rigathi Gachagua said when he was in Kayole. He said this: I have taken two issues home that all of us, and I think me more, must start working with wise people. He continued by saying, working with wise people and stop hanging around with fools. What does that statement mean? It means this. Since he became the deputy president of this Republic of Kenya, he has been working with a section of leaders who are not wise enough. Amekuwa akitembea na baadhi ya wanasiasa ambao si werevu, na anaenda kubadilisha ili aanze kutembea na wale ambao ni werevu ikilinganishwa na wale ambao anatembea nao ama amekuwa akitembea nao sasa hivi. Why do you think the deputy president Rigathi Gachagua is planning to form a new political alliance maybe before 2027? One, I think you have seen how the deputy president Rigathi Gachagua, as you all know, he calls himself as a truthful man. Mwanasiasa yule ambaye anazungumza ukweli. Alisema kuna baadhi ya viongozi wako katika viti mbalimbali baada ya kuchaguliwa, lakini they are walking around with lies when it comes to development. Kuna wanasiasa ambao ni viongozi lakini wanaendelea kuwadanganya Wakenya haswa katika maendeleo. Na sasa yeye amesema, mimi nimeamua kutembea na wananchi, nijitoe kwa wanasiasa ama viongozi wale ambao wanazungumza maneno ambayo hawafanyi. Wanatoa ahadi za uongo, tutajenga barabara, tutafanya hili na hili, lakini baadaye hakuna lile ambalo linafanywa. Yeye amesema ameamua kutembea na wananchi, maana sasa hivi wananchi wamerefuka, si kudanganywa vile walivyokuwa wakidanganywa enzi za kale. Maana mitandao ipo, watasema hii ama mradi huu uliweza kuzinduliwa, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika. Akasema yeye atajiondoa katika siasa za udanganyifu. Hii itachangia yeye mwenyewe kuunda muungano mwingine wa kisiasa kabla ya 2027. Number 2, former National Intelligence Service staffer who is working in his office, he was attacked. I think you remember yule mfanyikazi ambaye alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha NIS, sasa hivi anafanya kazi katika ofisi ya Rigathi Gachagua, alishambuliwa wakati alipigwa risasi kwa sikio lake. Hii inaonyesha ni signal ambayo inatumwa kwa Rigathi Gachagua ya kwamba hakubaliki vile. Hii itachangia yeye kujiondoa ili aunde muungano mwingine. Number 3, the deputy president Rigathi Gachagua might form a new political alliance because a section of his close allies are being targeted. Na amekuwa akisema wale ambao wanamuunga mkono anatembea nao wanatafutwa, na anasema ya kwamba kuna wakati serikali iliyopita ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta walikuwa wana intimidate baadhi ya viongozi, kuwauzia uoga, kwa kuwatia mbaroni wale ambao walikuwa wanaongea against the government, kuwashitaki, kuwapeleka kwa jela siku ya Ijumaa, wanafunguliwa siku ya Jumatatu, na hiyo imepitwa na wakati. Na amesema wale ambao wanamuunga mkono wameanza kuwa targeted. Hii itachangia yeye kujiondoa katika muungano wa Kenya Kwanza. Number 4, Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, lakini amekuwa akishambulia Rigathi Gachagua, and the President William Ruto is keeping quiet. He has never responded. Why Kimani Ichung'wah, who is the current majority leader in the National Assembly, is attacking his deputy president Rigathi Gachagua? Hajazungumza chochote. Hii itasababisha Rigathi Gachagua kujiondoa katika muungano huu wa Kenya Kwanza. And that is how politics works in Kenya. Kuna kitu nimeona, kama wewe hujaona, nataka uone. Si rahisi jamii Ya Wakikuyu, jamii ya Wajaluo, jamii ya Wakalenjin kushirikiana pamoja. Wakati Wakikuyu wanashirikiana na Wajaluo, Kalenjins wanajiondoa. Okay? Wakati Wakikuyu wanashirikiana na Kalenjins, Wajaluo wanajiondoa. Ingawa tu mwaka wa 2002 waliungana, hizi jamii tatu ziliungana pamoja ili kutuma signal Moi aende nyumbani na watu wake mara moja tu. Lakini kuanzia mwaka 1963 tangu tupate uhuru, hizi jamii tatu hazijawahi shirikiana. Sasa Raila Odinga ameingia katika serikali ya Kenya Kwanza, maana umeona watu wake wameingia katika muungano wa Kenya Kwanza ambao ulifanikiwa kuunda serikali. Sasa Rigathi Gachagua na jamii ya Wakikuyu wameona ama Mount Kenya wametengwa kidogo. Ndio maana unaona Cate Waruguru akisimama akisema sisi tuliamua tukampigia kura Rais Ruto, lakini sasa ambaye ni Rigathi Gachagua naibu wake anastahili kuheshimiwa. Wale ambao wanaendelea kumshambulia na maneno wanastahili kujitenga, kuachana nayo na kuheshimika, kwa sababu mtu wao amekuwa attacked. Hii ni signal ambayo iko hapa Kenya. Wakati Raila Odinga sijui niseme nini, lakini tutasubiri tuone ikiwa Rigathi Gachagua atajiondoa ili kujiunga na Kalonzo Musyoka na kina Eugene Wamalwa ili kuunda muungano ambao utaleta joto, mchecheto, utachacha kisiasa ifikapo mwaka 2027. We have to wait and see. Ladies and gentlemen, if you are watching but you have not subscribed, please, I'm requesting you to subscribe and turn on the notification bell so that the moment I upload any video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically. You receive a notification on your phone that I have uploaded a new video clip on this YouTube channel to watch. Remember, please, I'm requesting you, I'm not commanding you, I'm begging you to share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can keep on building this channel of ours. I want to appreciate those who are watching my content every day. Be blessed by God who lives in the heaven. Let's meet in the next analysis. Bye-bye for now.